Unyenyekevu mkubwa kabisa, kama mtakumbuka, tarehe 20 mwezi huu wa 11 tulizindua rasmi kampeni zetu katika viwanja za Furahisha. Na wakati tunazindua, aliyekuwa mgeni rasmi ni katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo natumia fursa hii sasa kuwashukuru sana wote mliokuja katika uzinduzi ule na kuwashukuru nyinyi wote wananchi na wana CCM kuwepo hapa leo, mmefanikisha sherehe hii. Hongereni sana. Na viongozi wa Nyamagana nawashukuru sana, mmetaka kuonesha kwamba nyinyi ndiyo Mwanza, mmekuja eneo ambapo linaitwa 00, kilomita zote zinaanza kuhesabiwa kutokea hapa. Kwa hiyo tunapoongea hapa tunaongea Mwanza nzima tukiwa katika viwanja vya Nyamagana. Kwa hiyo nawapongeza sana wana CCM ambao leo mmekuja hapa na kwa kweli mmefunika, mmetisha, mko vizuri kweli kweli. Ndugu zangu viongozi na wananchi wote, wakati wa kampeni zetu zinaanza, tulikuwa tumekuja tunaenda kwa wananchi kuomba kula, kuomba ridhaa kwa ajili ya vitongoji, kwa ajili ya vijiji na kwa ajili ya mitaa, ili tuweze tena kushika serikali upande wa mamlaka ya serikali za mitaa. Na hilo ndio lilikuwa lengo letu. Lakini namshukuru sana Mungu, kazi iliyofanywa na ninyi viongozi wa chama na wananchi wote, kwa kweli kazi hii imetukuka na leo tumeleta ushindi wa kishindo. Hongereni sana. Na kama haitoshi, wakati wa kampeni zetu haikuwa tu kwa ajili ya kunadi na kuwapata wenye viti wa serikali za mitaa. Chama hiki kimevuna kweli kweli, kimepata wanachama wengi wapya wa kutosha kutoka vyama pinzani na wameelewa Chama cha Mapinduzi, na chama hiki kimeendelea kuwa bora na kuimarika. Hakuna chama, chama CCM ndio baba lao mpaka sasa. Ndugu viongozi, nimesema mimi nakuja na machache tu kuongea na kushukuru na kumwakilisha. Sasa nichukue kwa heshima na taadhima, leo naomba niwaambie, niseme nisiseme, pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa katibu mkuu wa chama chetu Dr. Emmanuel Nchimbi, anawasalimia sana. Na Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu, alinipigia simu jana. Nashukuru Mungu alinipigia simu jana na anawapongeza, na neno alilosema ameridhika. Sasa wakati naleta salamu za mlezi wetu katibu mkuu ambaye ndio mlezi wa Mwanza, nianze sasa shukurani zangu kwenu, maana maelezo mengi na maelekezo na miongozo ameisha sema mwenyekiti wetu wa wilaya ndugu yetu Peter Bega. Kwa mimi nachukua fursa hii sasa kwa unyenyekevu, ndugu zangu wananchi na wana CCM wenzangu, kwanza nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye yote haya tumeyafanya kwa uwezo wake yeye na kwa kukutia nguvu, ndio maana tumepata ushindi wa kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, na Mungu apate sifa, tuseme amin. Hakuna anayeweza kukataa hilo, kwa sababu hata maandiko yanasema Wafilipi 4:13, na yaweza yote katika yeye anitiaye. Haleluya. Ukitaka maneno ya Biblia yako huku ku CCM. Kwa hivyo ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa, lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wana viongozi wote wa Nyamagana wakiongozwa na mwenyekiti wetu Peter Bega, kamati ya siasa, uongozi mpaka kufika kwa mabalozi. Tunawashukuru sana na kuwapongeza, mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa dini. Kwa unyenyekevu mkubwa, viongozi wa dini wameendelea kutuombea, kutuweka katika maombi wakati wote, wakati wa ufunguzi wa kampeni zetu na hata tukimaliza. Na wao wamekuwa wakituongoza katika imani, kutupoza, kutushauri, kutuombea kwa Mwenyezi Mungu tuendelee na umoja, upendo na mshikamano. Kwa hiyo nachukua fursa hii Kuwashukuru sana viongozi wa dini, wamefanya kazi kubwa na Chama cha Mapinduzi kinawatambua na wanayo nafasi kubwa katika Chama cha Mapinduzi. Kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu wa serikali, tukianzia na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Saidi Mtanda, lakini na wakuu wa wilaya wote wakiongozwa na mama yetu Amina Makilagi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kusimamia zoezi hili la uchaguzi na kuratibu kama ilivyoelekezwa na TAMISEMI. Wamefanya kazi kubwa na swala la ulinzi na usalama wa maisha ya watu na mali zao kwa kweli ziliimarika na nyie mlidhihirisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana na kuwapongeza viongozi hawa wakubwa. Lakini nachukua fursa hii tena kuwapongeza sana waliotuwakilisha wenye viti wa serikali za mitaa ambao mmepata ridhaa na mmeshinda kwa kishindo. Na washukuru, hongereni sana, na nyinyi ndio tegemeo letu sasa. Sasa nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa kabisa walioifanya, na wana CCM wenzangu kwa kupambana katika kampeni na kuhakikisha tunashinda. Watanzania na wana CCM mmefanya uungwana, mmeendelea kuamini Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Asanteni sana.